Wasichana wameshauriwa kujenga utamaduni wa kujiamini ili kutimiza ndoto zao badala ya kutumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii kuangalia masuala ambayo hayatawasaidia katika maisha. Ushauri huo umetolewa katika mkutano uliowakutanisha wasichana na watu maarufu ambao ulikuwa na lengo la kubadilishana uzoefu na kuona namna wengine wanavyofanikiwa kwenye maisha.
Tumealika mabinti ambao ni kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 28. Kwa hivyo ambao wamekuja kuzungumza, wamekuja kusikiliza success stories kutoka kwa wazungumzaji tofauti tofauti ambao tumewalika, wakiwemo wasanii, watu maarufu na wafanyabiashara ambao hata si maarufu lakini ni machipukizi ambao wamefanya vitu vizuri zaidi. Wapende kujifunza moja, lakini pia wasiache kukutana na watu wapya.
Faida ya hii ni kwamba msichana anapata connection, anapata mentors, anajitambua, anajengewa confidence, anapata mikopo ya biashara. Kwa hii awamu ya mwezi huu wa 12 mwamko umekuwa ni mkubwa sana, wasichana wameweza kuhudhuria wengi, tumekuwa na dogo janja, kwa kweli imekuwa ni very positive. Kwa hiyo wito wangu kwa mabinti wakisikia matangazo na warsha kama hizi, wawe vipaumbele katika kuhudhuria.